Kama KIDEDEA kwenye show za wananchi Young Africans kwenye moja na mbili, pengine leo na yeye ataingia kwenye historia ya kutangaza 5G za wananchi Young Africans, au leo yeye atatangaza goli ngapi za wananchi Young Africans. Karibu tumsikie yeye atupe uchambuzi wake na maandalizi yake kuelekea katika mchezo wa leo ambapo Young Africans anamkaribisha NAMUNGO Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi, raundi ya tatu ya ligi kuu ya NBC. Nyuma ya kamera Alhaji Zuberi Mputa, naitwa Zaina Muhammad. KIDEDEA, vipi?
Safi, mambo.
Safi, mama umestaki.
Nimestaki kidogo hivi. Unajua NAMUNGO amepata mtihani leo, mashabiki wao. Tumepata taarifa zile za gari yao kuanguka na wengine wameondoka, wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo binadamu mwenzako akiondoka kidogo na hata sekunde 5 6 hivi unamwombea. Yeah.
Sawa, yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu amependa zaidi. Tueleze maandalizi yako kwenye mchezo wa leo kwanza dhidi ya Young Africans.
Ni mchezo wa ligi kama ulivyotangulia kusema, na ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Kawaida ilivyo Yanga na NAMUNGO wanapokutana ile bato inaonekana, na hasa kutokana na wachezaji ambao wako katika klabu ya NAMUNGO, achilia mbali wale kimataifa, lakini hata wale ambao wa nyumbani tayari wameshapita vilabu vile vikubwa. Kwa hiyo hawa wachezaji wanaofanya mchezo kuwa mgumu, lakini tunasema kuna ule moto ambao wananchi wameuanza, zile 5-5. Sasa leo sidhani ama sijui au tutarajie nini, ni kitu cha kusubiri kwa dakika 90. Yeah.
Maandalizi yako yakoje kwenye huo mfululizo wa magoli matano ya Young Africans?
Kwangu mimi maandalizi kama kawaida, unajua tunapokuwa tunatangaza mpira sisi watangazaji huwa tunafurahi na kupata ladha pale ambako nyavu zinatikisika. Kwa hiyo una enjoy unapotangaza goli mtangazaji, yani una enjoy sana. Lakini kwangu mimi kama ulivyosema, maandalizi nimejiandaa vizuri, niko vizuri, afya iko tamam. Kama nitatangaza goli moja, mawili, matatu au matano, basi itategemea na approach ya timu zote mbili, nafasi ambazo watatengeneza watafunga, mimi nitatangaza tu.
Ni mchezo aina gani leo hiyo Young Africans? Tunafahamu ubora wao na namna ambavyo wameanza ligi kama bingwa mtetezi.
Yanga sasa hivi unajua mwalimu alivyokuja ametengeneza Yanga isiyotegemea mtu mmoja kufunga. Na tumeona katika michezo ambayo amecheza NAMUNGO hawajawa bado na ule ubora. Wamecheza na JKT wamepoteza pale Ruangwa Lindi, wamecheza na KMC wamelazimishwa sare ya bao 1-1, na mchezo ambao unaweza kusema kama walikuwa wanajitafuta hivi NAMUNGO, lakini tunasema kuna advantage ambayo wanaweza wakaipata kwa sababu mwalimu wa NAMUNGO sasa hivi ni Cedric Kaze. Kaze amewafundisha Yanga si mara moja si mara mbili. Kwa hiyo Kaze anaifahamu ile falsafa ya wananchi. Aingie vipi katika mchezo leo inakuwa ni faida kwa NAMUNGO. Lakini kwa kabili Yanga ambao tayari wachezaji wamekuwa na kujiamini kwa kupata mabao matano au mabao mengi katika mchezo, hii pia ni ngumu sana. Kwa hiyo huu mzani kwa Yanga, mzani kwa NAMUNGO, unaweza kaona kama una balance hivi, lakini bado kuna ile tunasema ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Yanga wana experience player, wamekuwa na wakati mzuri msimu uliopita, na nimejaribu kusema kwamba Yanga bado wana wachezaji bado wana spirit ile ya msimu uliopita, kuwazuia inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
NAMUNGO kuwa na kocha kama Cedric Kaze ambaye anaifahamu Young Africans ni advantage kwao, na pengine Kaze anaweza kaisumbua Young Africans kwa leo.
Ina depend kwa sababu kwa michezo ambayo nimeona NAMUNGO wanacheza msimu huu bado hawajanipa kile kitu cha kusema kwamba NAMUNGO wale ambao nimewazoea ndio hawa ambao wanaweza wakajitutumua mbele, labda pengine ya Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Bado labda pengine ndio mwalimu Cedric Kaze anajaribu kujitafuta kuhakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho ametoka nacho kwa wananchi, ama kwa sababu ni mwalimu mkubwa anakipeleka ndani ya kikosi cha NAMUNGO. Hii ni raundi ya tatu, bado ni mapema mno kusema, lakini bado NAMUNGO mimi hawajanivutia katika michezo ambayo wamecheza. Utaona hata walipocheza na JKT nafasi wametengeneza chache mno, lakini pia hata na KMC bado hawajawa na ubora na wachezaji unaweza ukiangalia kina Hashim Manyanya, tumeona Pius Buswita, Shiza Ramadhani Kichuya, bado tunaona kama NAMUNGO ambayo inajitafuta sana. Kwa hiyo kwangu mimi leo sidhani, lakini wacha tuone dakika 90 zitakuwaje.
Unawaona wakija ku struggle mbele ya Young Africans kwa matokeo yao ya mwisho 1-1 dhidi ya KMC, na mpaka sasa nafasi ya 15, alama moja tu.
Wakicheza kama walivyocheza mechi tatu zilizopita wata struggle. Sio kidogo tena sana. Wakicheza kama walivyocheza na JKT, kama walivyocheza na KMC, naona NAMUNGO wata struggle sana kwa sababu NAMUNGO amecheza na JKT amepata matokeo, amekuja kucheza na Yanga amefunga goli 5. KMC amecheza na NAMUNGO amepata alama moja kule Ruangwa Majaliwa Stadium. Amekuja kucheza na Yanga amefunga goli 5. Kwa hiyo NAMUNGO wale ambao wamecheza nao wamepata pointi kule.
Wale ambao wamepata point kwa NAMUNGO wamepigwa 5-5. Hao sasa watu ambao wamechukua na amini point kwa NAMUNGO, timu ambazo zimechukua point kwa NAMUNGO, NAMUNGO mwenyewe ndo anakuja kucheza na yule mwamba ambaye kawapiga wale jamaa 5-5. Kwa hiyo pamoja na kwamba mpira hauko hivyo, unajifunza kutokana na makosa NAMUNGO unaweza kujirekebisha na kuwa imara leo, lakini bado mzani kama unaelemea kuwa mzito sana kwao katika mchezo wa leo.
Umezungumza kama Young Africans ni timu ambayo inafunga goli nyingi, ina spirit ya msimu uliopita. Tofauti yake ipoje chini ya kocha Gamondi na nyota hawa wapya ambao sasa hivi wameanza kuimbwa Young Africans?
Yanga imebadilika kiuchezaji, imebadilika kwa sababu kwanza wanakaba. Wanapopoteza mpira wanakaba sana. Yaani wanapopoteza kuna ile unasema jinsi ya kuweza kutafuta ule mpira ambao umeupoteza. Na wanapochukua mpira wanajua kuuficha, wewe mpinzani utastruggle kuweza kuupata ule mpira. Na wanakuwa hatari zaidi wanapokuwa na ule mpira kwa sababu wanakuwa na speed ya kuweza kufanya mashambulizi. Yao Yao upande wa kulia tumeona Joyce Lomalisa Mutambala ni fullback ambazo zinapeleka sana mashambulizi na zile cross. Kwa hiyo tunaona Mzize amekuwa katika ubora, Kennedy Musonda, Zozu tunaona jinsi ambavyo amekuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaona Yanga ambayo tayari imekuwa na muunganiko mkubwa tofauti na Yanga ya msimu uliopita ambayo ilikuwa inamtegemea pengine kule mbele Stefan Amini Festo Mayele. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ile squad yote pale mbele, striker wote wanafunga.
Unatamani kuzitangaza show za mchezaji gani?
Mimi bwana
Kukosha akiwa na mpira.
Ananikosha akiwa na mpira, japo katika hizi mechi mitatu sijamuona Shwaboy, Mudathi.
Hao wapya. Tuache hao msimu uliopita. Sure Boy wapo, Kasi Pacome, Maxi, kuna Yao Yao
Yao, kuna Yao Yao, kuna Pacome, kuna Maxi Nzengeli, Skudu Makudubela akipata nafasi ya kucheza, lakini kwangu mimi bado atasalia kwa Maxi Nzengeli.
Atasalia kwa Max.
Smart boy, unajua anaingia uwanjani amechomekea. Kuchomekea, unajua hata shuleni ukichomekea unaonekana mtoto kwa smart, nidhamu. Kwa hiyo discipline players ni tunasema smart boy Max Nzengeli.
Ni kama Aziz Ki amerejea kwenye ubora ambao Young Africans walikuwa wakiutamani na wakiutaka.
Unajua mchezaji mkubwa siku zote unaweza usimpia katika mechi moja. Kuna upepo unaweza kukataa, lakini bado ana vitu vizuri. Kwa Stefan Ki ni mchezaji ambaye wakati mwingine sasa anaweza akaamua mchezo. Unajua kila timu inabidi iwe na mchezaji ama ilivyo lazima iwe na mchezaji ambaye anaweza kuamua mchezo. Tunamuona Ki Stephane Aziz. Zile free kick set pieces ambazo anapewa katika mbili tatu moja anaweza kaweka, kwa hiyo inaweza kaamua mchezo pia. Kwa hiyo kuwa na mchezaji wa namna hii kwenye kikosi ni faida kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji bora na anazidi kuwa na ubora wake.
Kwa hiyo kwako Young Africans unampa nafasi kubwa katika mchezo wa leo?
Yeah, nafasi kubwa sana. Kubwa bila shaka aina yote.
Ahlan wa sahlan, tufungulie matangazo.
Aha. Leo Jumatano eh?
Yes, leo Jumatano.
Jumatano eh? Jumatano mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 mwaka 2023. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan. يوم الحق يوم السبت الحق 2 3 في الميدان Azam Complex Chamazi الدولي Tanzania, Young Africans مع Namungo Football Club saa 1 بالليل إن شاء الله. Style معانا عيد سالم.
Shukrani sana.
Shukran sana.
Tulikuwa na Idi Salum Ulama KIDEDEA akizungumza namna ambavyo amejiandaa maandalizi yake mchezo wa Young Africans dhidi ya NAMUNGO, lakini amekupa hapo tathmini yake fupi tu kuhusiana na mchezo huu, lakini kuonjesha kidogo namna ambavyo anakwenda kufungua matangazo yake hii leo. Naitwa Zaina Muhammad Alhaji Zuberi Mpusa nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma Media.